Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Unakitangazaje Kiswahili ukiwa kama Miss? Sababu pale mmeongea sana Kiingereza, ikiwemo warembo wengi sana mlikuwa mnachana Kiingereza. Sasa wewe huko unapoenda unaenda kuiwakilishaje nchi kutumia lugha yako?
Kuna ni wewe sasa kuongea lugha ambayo unaiweza sana. Kama mimi ni Mtanzania, obviously I'll be speaking Kiswahili. Though kuna watu wengine ambao tunakutana kule, ni mataifa mbalimbali tunakutana kule, hawajui Kiswahili. So I have to cope up with them. Communication tunaongea kwa lugha. Anything ambacho hawezi kufanya bila lugha inakuwa ni barrier hapo katikati. Kwa hiyo nitatangaza Kiswahili kwa kuongea Kiswahili yangu, hivyo tutakuwa tunafundishana.
Umesema kwamba kwa sababu communication kwenye Miss World ni Kiingereza. That's why
Sijasema kwamba ni Kiingereza. Ni mataifa mbalimbali yanakutana kule na most of the countries wanakuwa na national languages. Sasa kama mimi Mtanzania nienda nikaongea English, nitaongea nao kama it's necessary kuongea nao. Lakini kama nitakutana, obvious tutakuwa na Wakenya, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, I'll be speaking Kiswahili na watakuwa wanatusikia, obviously ita act kama vile attraction.
Lakini hapa mko Tanzania na bado mmekientertain Kiingereza. Kwa nini msingeanzia hapa nyumbani kwanza?
Tunaangalia comfortability kwenye lugha, kwenye kujibu maswali. Ndio hicho kwenye beauty pageants. Hawasemi kwamba Kiswahili ndio kio kinaongewa tu ndo anashinda au English ndio ikiongelewa inashinda. Hapana, ni mtu mwenyewe comfortability. Akiongea English, that's her comfortability. Akiongea Kiswahili, that's her comfortability.
Tumezoea mamisi wanatoka sana Dar es Salaam, lakini tumeona sasa Mwanza na nyie mmetoa miss. Hilo naliongeleaje?
Kwa kweli it's a blessing. Mambo mengine tu ni Mwenyezi Mungu. Sina sababu ya kusema kwa sababu gani, lakini the best has to win. It happened that I was the best. So Mwanza tumetoa taji la Miss Tanzania na ninarudi nyumbani nikiwa na taji la Miss Tanzania. I don't think I have to explain about it more.
Nini kilichokutoa machozi pale?
I was so excited. Yani, I was very, very excited. Unajua kama uliona kwenye kipindi cha questions, I was a little bit shocked. Lakini what I expected was much than I got. Yes.
Kwa kifupi, Miss Mwanza.
Nawaahidi vitu vizuri. Kitu cha kwanza ambacho Watanzania wanataka kusikia ni kuwa ambassador mzuri. Na kuwa ambassador mzuri, nitaenda kuiwakilisha vizuri nchi yangu katika mashindano ya Miss World. Hopefully nitarudi na ushindi. Yes.
Subscribe MCL Digital.